Ninaitwa Mchungaji Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Kazegunga, Msimba. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe ambao nimeupa kichwa cha somo, wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi neno hili ambalo Bwana umeliachilia usiku wa leo, Bwana ukaguse kila mmoja atakayesikiliza, masikio yake Aroni akazibuke aweze kujua kusudi ambalo Bwana umenituma kusema naye usiku wa leo, katika jina la Yesu, amen. Wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wake ni wa 29, maandiko yanatuambia ya kwamba hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa hapo aliposhuka katika mlima. Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, uwezo wa kumngoja Bwana ni matokeo ya uvumilivu. Mtu asiyekuwa na uvumilivu hawezi kupata nguvu mpya, kwa sababu tunaposema mngojao Bwana watapewa nguvu mpya, kumngoja Bwana maana yake ni kukaa na Bwana kwa muda mrefu. Tunaona Musa anapokea uwezo ambao watu wote walimshangaa, hasa pale walipoona sura yake imebadilika. Tunaona uso wa Musa ulibadilika kwa sababu ya kukaa muda mwingi na Bwana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura yake ni 40 na mstari wake ni wa 30 hadi wa 31, maandiko yanatuambia kwa habari ya watu kuzimia na kuchoka. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Acha nikusomee fungu hili ili uweze kuelewa nini ambacho nataka kuzungumza usiku wa leo. Kitabu cha Isaya sura 40 mstari wake ni wa 30 na 31. Neno la Mungu linasema hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Vijana wanaostahimili au watakaostahimili katika kipindi hiki kigumu ambacho ni kipindi cha mwisho kabisa wa miisho ya dunia, ni wale ambao wana stamina ya kumngoja Bwana. Vijana watakaoweza kushinda dhambi, vijana watakaoweza kushinda uzinzi, uasherati, vijana watakaoweza kushinda uvutaji bangi, vijana watakaoweza kushinda unywaji pombe, ni wale ambao wana uwezo wa kumngoja Bwana. Ninaposema kumngoja Bwana, kumngoja Bwana kwa maombi, kwa neno, kwa mifungo. Ukikosa hayo, ninataka nikwambie kuna kuzimia na kuchoka. Kuzimia na kuchoka ni matokeo ya kutokumngoja Bwana. Watu wote wasiomngoja Bwana, maana yake ni nini? Wanazimia katika uzinzi, wanazimia katika ulevi, wanazimia katika mambo ya dunia ambayo hawawezi kukimbia. Biblia inasema vijana watakimbia, wanaomngoja Bwana watakimbia, watachoka, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watastahimili katika kipindi cha aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uwezo na neema ambayo wamepewa kwa sababu ya kumngoja Bwana. Nisikilize ndugu msikilizaji, usipotumia muda mwingi na Mungu, usipotumia muda mwingi na Mungu, nataka nikwambie utatumia muda mwingi sana kutatua matatizo yako. Narudia tena, usipotumia muda mwingi na Mungu, utatumia muda mwingi kukaa na magonjwa, utatumia muda mwingi kutibu magonjwa, utakaa na kisukari muda mrefu, utakaa na UTI muda mrefu, utakaa na presha muda mrefu, utakaa na kansa au na uvimbe muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu umekaa muda mwingi na shetani. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba mwizi haji ili achinje, kuua na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Aliye na mwana anao uzima. Kwa sababu na spendi, yani maana unakaa muda mwingi na ibilisi, maana yake unakaa muda mwingi na mauti, unakaa muda mwingi na magonjwa, unakaa muda mwingi na uharibifu. Shida ni kwamba watu wengi hawataki kumngoja Bwana.
Wanatamani wapate mtu ambaye ana upako, ana nguvu, alafu aachilie vitu vyake ili watu wapone, wakaendelee na shughuli zao, wakaendelee na uzinzi, wakaendelee na washarati, wakaendelee na ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wanatamani wapate mtu ambaye atakuwa na wapa tu, wao wanapokea. Na ndio maana jambo hilo limezalisha, tunaweza tukaita lugha fulani japo sio nzuri, inaitwa mazezeta wa kiroho. Watu ambao wamekuwa wakisubiri kupokea pokea tu, wakifikiri vitu vya rohoni vinapokelewa kwa staili hiyo. Kwa hawataki kumngoja Bwana, hawataki kupoteza muda mwingi kumngoja Bwana ili Bwana awape ule uwezo wa kukaa bila magonjwa, ule uwezo wa kukaa bila shida, ule uwezo wa kukaa bila uzinzi. Ndio maana utaona vijana wengi wamekuwa wakianguka, na huku ni walokole na ni wapendwa. Vijana wengi wamekuwa wakishindwa, sio tu vijana, hata wamama wamekuwa wakishindwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kukosa stamina ya kumngoja Bwana. Hebu sikiliza, kuna kisa kimoja huwa nakipenda sana cha mwanamke mmoja anaitwa Mkananayo, Canaanite woman. Huyu mwanamke ukisoma Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 21 mpaka 28, huyu mwanamke alikuwa na binti yake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Sasa wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake, huyu mwanamke akawa anapiga kelele nyuma yao akisema, Bwana, mponye mwanangu anaumwa. Wanafunzi wake akamwambia Yesu, anatupigia kelele huyu, anapiga kelele nyuma. Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Yule mwanamke akaendelea kupiga kelele. Yesu alipoona mwanamke aendelea kupiga kelele, akageuka. Biblia inasema Yesu alijibu akasema, usiwape mbwa chakula cha watoto, usiwatupie mbwa chakula cha watoto. Lakini yule mwanamke akajibu akasema, Bwana, hata mbwa hula makombo yanayodondoka mezani pa bwana zake, pa bwana yake. Hebu angalia hicho kisa. Yesu akamwambia mwanamke, pokea kama ulivyoamini. Na hiyo hivyo kama ulivyoamini. Biblia inasema mtoto wake au binti yake akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasifu imani ya huyu mama. Ni kweli mama ana imani kubwa. Mwanamke Mkananayo ana imani kubwa, lakini imani gani? Imani katika makombo. Imani katika makombo. Binti yake alipona, lakini alipona kwa kula makombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uzima ni wa wana wa Mungu. Watu wa Mungu wanashuhudia uponyaji, lakini uponyaji haudumu. Kwa nini? Wanapokea makombo. Kwa nini? Hawataki kabisa kuwa na ushirika na uhusiano na Mungu kiasi cha kwamba wao ndo watakuwa ni chanzo cha kuachilia uzima kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uzima lazima uwe mwana wa Mungu. Ukitaka uzima ni lazima uwe mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema msiwatupie mbwa chakula cha watoto. Mtu asiamini anafananishwa na mbwa. Nikuulize ndugu, je, umekuwa na wewe mla chakula cha makombo, mla makombo, yani chakula kinachodondoka mezani pa bwana yako? Au umekuwa ni wewe unayekula chakula cha mezani? Majibu unayo mwenyewe. Lakini nini nataka kusema? Maandiko yanatuambia msiwape mbwa chakula cha watoto. Sasa ukishakuwa mtoto, maana yake uzima ni given, yani uzima ni haki yako. Tunalindwa na Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwamini Kristo na ukaamini na kuanza kutembea kulingana na alivyosema, nataka nikwambie wewe hutakuwa mpambanaji wa kutafuta uzima. Uzima kwako itakuwa ni kawaida. Ndio maana utashangaa tunapohubiri mahubiri watu wanatamani waombewe tu waendelee na maisha yao. Ndio maana nakwambia nitakuombea sawa, tumbo litaacha lakini halitadumu. Kwa nini? Umekula makombo ya shibishi. Ukitaka kuwa na uzima wa kudumu, sharti ukubaliane na kutembea kulingana na kanuni za Mungu. Ndio maana watu wengi makanisa yamekuwa ni watu wagonjwa wengi makanisani, watu wanaumwa, lakini wamekuwa wanaenda kanisani kwa sababu wameshindwa kujua ya kwamba tukimngoja Bwana hatutazimia. Ndio maana umekuwa ukiona watu wakipata shida makanisani kwa sababu hawajui namna ya kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe unaomba, uwe unaombaomba chakula, kwani umekuwa mbwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka nikwambie, maandiko yanatuambia katika Zaburi ya 84 kuanzia mstari wa kwanza, heri wakao nyumbani mwako wakikuhimidi daima. Maana yake nini? Wana baraka wanaokaa nyumbani mwa Bwana wakimuhimidi daima. Zaburi ya 84 Kuanzia mstari ule wa kwanza asema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kiota alipoweka makinda yake. Kuanzia mstari wa 4, heri wakao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendao Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Hata kipita kwenye bonde la vilio, wakati wengine wanalia, analigeuza ile bonde la vilio linakuwa chemichemi, linakuwa furaha, linakuwa baraka. Hao ndo Biblia inasema wana heri. Ndugu, rafiki yangu, mama yangu, baba yangu, unataka kuwa heri katikati ya vilio? Unataka kuwa baraka katikati ya machozi? Ni kukaa na kumngoja Bwana. Ukiwa na stamina ya kumngoja Bwana, nataka nikwambie wewe ndo utakuwa chanzo cha baraka kwa familia yako. Utakuwa chanzo cha uzima kwa familia yako. Utakuwa chanzo cha uzima kazini kwako. Kwani sharti ukubali kutumia muda wako mwingi kumngoja Bwana. Watu wengi sana wamesahau jambo hili, hawataki kutumia muda wao mwingi kumngoja Bwana. Wewe ambao umenisikiliza leo hii usiku huu katika kipindi hiki cha usiku wa rehema, kubali kufanya mabadiliko. Uwe mtu wa kumngoja Bwana katika maombi, kumngoja Bwana katika mifungo, kumngoja Bwana katika kusoma neno. Nataka nikwambie utakuwa mtu wa tofauti sana, na watu wengi watavutika kujifunza kutoka kwako. Baada ya kusema hayo, ninakwenda pia kukuombea ili Bwana ageuze uteka wako, akufanye uwe mtu wa kumsikiliza zaidi, akufanye uwe mtu wa maombi. Kwa sababu maandiko yanasema Bwana atawamwagia roho ya neema na kuomba. Bwana akumwagie roho ya neema na kuomba, ili uwe mtu ambaye unatoa msaada kwa watu wengine. Uwe ni mtu ambaye unakula chakula mezani alafu wengine wanakula makombo. Uwe ni mtu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikakuombee ili Bwana aachilie neema kwako. Na hata kama unaumwa, nataka nikwambie kwa imani ambayo umeitengeneza ya kuanza kumngoja Bwana, nataka nikwambie unakwenda kupata uzima. Kwa sababu uzima unakuja mara baada ya kujitambua wewe ni mwana wa Mungu, hutaki kuumwa. Ukishatambua hilo, wewe ni mwana wa Mungu, hutaki kuumwa, unaanza kumngoja Bwana katika pito lako. Huku unamuuliza, kumngoja Bwana ni kuomba, ni kutafuta uso, huko ndo kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha basi nikakuombee ili Bwana aachilie neema kwako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, maandiko yananiambia hulituma neno lake na hilo neno huwaokoa na kuwatoa katika maangamizi yao. Ninakuomba neno hili ambalo Bwana umeliachilia katika usiku huu wa rehema, Bwana ukamtoe huyu mtu aliyekaa katika bonde la vilio, aliyekaa katika bonde la magonjwa. Achilia uzima ndani yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nami ninaachilia nguvu ya kukungoja, nguvu ya kuomba, maana wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Akapokee nguvu mpya ya kusonga na kufanya mambo ya kiungu na kutenda kazi yako Bwana, ambao kwayo alitumwa ifanye akiwa katika uso wa dunia. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba neema yako ikamjaze huyu mama, huyu baba, huyu binti, huyu mtoto, ama mtu yoyote anayesikiliza popote pale alipo, katika jina la Yesu ninaomba hayo na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umesikiliza kipindi hiki cha rehema. Kama nilivyosema, ni mtumishi wa Mungu Geoffrey Martin Kaputa, niko Kazegunga Msimba, karibu na mizani pale. Mawasiliano yetu, wewe ukitaka kutupata, mawasiliano yetu utapiga namba zifuatazo: 07 45 74 35 59, 07 45 74 35 59 au 06 23 83 95 63 mwisho. Ni mchungaji wa Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Kazegunga Msimba. Barikiwa sana na Bwana awe pamoja nawe usiku huu wa leo. Amen.